Okay, it's Makaki TV, the home of any update, na leo siku nyingine kuja na hii fursa mpya ambayo inaenda kwa jina la Gogoro Investment. So before everything, usaidie kuweza kusubscribe, gusa maneno chini imeandikwa subscribe kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo itakuwa upload kwenye account yetu. So Gogoro Investment inakuja na hii plan ya 10% faida kila siku, na kuna package 9. Package ya kwanza ni shilingi 25,000 mtaji, na package ya 9 ni laki na milioni 5. Kwa hiyo unaweza kainvest kutoka 25,000 mpaka milioni 5. Kwa mfumo kama wapo, na kwa unapata 10% kila siku ya kila ambacho utakuwa umewekeza. Okay, kiasi kwamba ukiwekeza shilingi 25,000 utakuwa unapokea 2272 kila siku kwa siku 240. By the way, mwisho kabisa utapata kama 545,454 baada ya mkataba kuisha. Package ya pili ni shilingi 60,000, 6,000 kila siku. Package ya tatu 120,000, 1,000 utakuwa unapata 12,000 kila siku. Package ya tatu ya nne ni 300,000, utakuwa unapata 33,000 kila siku. Kwa hiyo package zinaonekana kama zinaonekana hapo kwa screen hapo. Na tumeelewana. Okay, so ukiangalia fursa ilishatokea India na nchi ukanda wa India, zile nchi ambazo zinazunguka India 2023 na ikawatapeli watu. By the way, 2025 imeingia Tanzania. Kwa hiyo nini tunajifunza hapa? By the way, mfumo kama unaonekana hapo, Gogoro Investment Group announcement kama inaonekana hapo, hiyo iko India. Yaani vile vile hakuna kitu ambacho kimebadilika, kimebadilika ni icon tu. Lakini mfumo wa wafanyakazi ndani upo kama Tanzania, kama hii ambayo imetokea 2025. Ndio tumeelewana hapo. From 29 Agosti unaona icon ya ilikuwa charge kama inaonekana charge, lakini sasa imekuwa hii kama Gogoro Investment umeweka hii icon hapo. Na hii ndio video ambayo ilikuwa 2023, na hii ni video ambayo ipo 2025 kwa sasa hivi mfumo upo hivi. Wafanyakazi wake kama vile vile haijabadilika kitu chochote. Lakini ukiuchunguza mfumo wa wafanyakazi wake unafanana na GWEC au Total Energies kwa watu ambao wamefanya. Na tumeelewana hapo. Kwa kikubwa ni kuwa makini, kuwa makini. Uzuri wa hizi fursa, jiunge mapema, piga faida yako, tulia. Usio na tamaa. Na tumeelewana. Lakini kitu kingine, wekeza kiasi ambacho hakitakupa stress, hata kama utaondoka, hata ukiondoka muda wote, kisikupe stress. So usije kaekeza ada, usije kaekeza kodi, usije kaekeza hela vikundi, sijui vikoba huko, utaumia sana. Tumeelewana hapo. So unapoenda kuwekeza, wekeza kwa akili. Na tumeelewana. By the way, anakupatia 10%. 10% ni kubwa sana kwa siku. Yaani ndani ya siku 10 maana utakuwa usharudisha mtaji wako. Ndani ya mwezi utakuwa mpiga faida mara tatu. Kama utaanza na 300,000 maana utakuwa na 900,000. Kama utaanza na milioni 3 utakuwa na milioni 9. Kama utaanza na milioni 10 utakuwa na milioni 30. Okay, kwa ni pesa nyingi sana, faida kubwa sana. Kama utaanza milioni 5 utakuwa na milioni 15 ndani ya mwezi. So by the way, ndani ya miezi mitatu utakuwa na parefu sana. Ndio maana kusikiliza 10% ni kubwa sana, yani kama kampuni kuweza kuwa stable kwa 10% ni ngumu sana, kuweza kusustain almost hata miezi mitatu miwili ni ngumu sana. Yaani ngumu hata mwezi wenyewe kuweza kumaliza na kuwa ngumu pia. Kwa by the way, tuwe makini, tuwe makini sana. Makampuni yapo mengi na anakuja kwa namna nyingi sana. Lakini kitu cha kuzingatia ni asilimia hizi asilimia. Asilimia ambazo affordable, 1.5% mpaka 2% au 3. Hapo unasema kampuni inaweza ikakulipa na ikadumu kwa muda mrefu. Lakini 10% inakuwa ngumu sana. Na makampuni ya namna hii huwa hayadumu muda mrefu kwa sababu ishapata experience kubwa sana. Kwa hiyo tuwe makini. Okay, kwa hii ni wale wa jamaa risk takers. Kwa kama ni risk takers unaweza ukaibuka nayo, haina noma. Ukaibuka nayo, piga hiyo faida 10, tulia. Tumeelewana. Lakini kama moyo wako bado mdogo, una kifua, wewe achana nayo tu, mambo yasiwe mengi. Nadhani tumeelewana. Lakini kama una kifua unaweza ukahimili, piga hii fursa, tengeneza pesa, mambo mengine yaendelee kama kawaida. Nadhani tumeelewana hapo. By the way, nimekuwekea hata namba zao za WhatsApp hizo hapo, ukipata shida yote, pengine kuna shida yote imetokea, okay, watafute.